Wa Kaskazini Unguja Matari Zahor Masud amefanya ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali ya vituo vya kupigia kura na kuona hali halisi ya upigaji kura. Amefahamisha kuwa hali ya usalama ndani ya mkoa huo ni nzuri na wananchi wamejitokeza kwa wingi katika kuchagua viongozi wanaowahitaji.
Jambo ambalo linatupa faraja sisi wasimamizi wa usalama kuona kuwa lile ambalo tumelihubiri kwa muda mrefu la kuwataka wananchi waje wapige kura na baadaye kurudi majumbani, basi wameweza kulitekeleza, na hii itatoa fursa sasa ya kuweza kukamilisha mchakato wetu na kwenda hatua ya pili ya kuweza kuhesabu kura na kuweza kupatikana matokeo katika maeneo yetu mbalimbali.
Baadhi ya wananchi wamesema wamepiga kura vizuri kutokana na utaratibu mzuri uliowekwa na tume ambapo umewaondolea usumbufu.
Na kuhusiana na suala la amani, mpaka sasa hivi amani imetawala, hakuna mtu yoyote ambaye kaweza kuvunja amani katika shehia yangu, na wananchi wameitikia takriban kwa asilimia 90 na.
Walokuwa hawajaja nawaambia waje na wao. Hakuna chochote, hakuna chochote, hakuna wasiwasi.
Zoezi limeenda kwa salama na amani, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hadi sasa hivi hakuna changamoto kubwa ambayo imeshinda kutatuliwa hapa kituoni. Changamoto ni zile za kawaida tu, ama mtu pengine amekuja hapa sio kituo chake, lakini akawa anaelekezwa sehemu husika, anaenda kupiga kura.
Maeneo yaliyotembelewa na mkuu huyo wa mkoa ni Mkokotoni, Mkwajuni na Matemwe Kijini. Ummul Kulthum Abdallah wa ZBC.
Asante sana Ummul Kulthum Abdallah kwa taarifa hiyo. Wananchi wilayani Babati mkoani Manyara wamejitokeza kupiga kura katika vituo mbalimbali ili kutimiza haki yao kikatiba ya kuwapata viongozi bora watakaowakilisha katika ngazi ya udiwani, ubunge na urais. Taarifa ya Farah Suleiman inaeleza zaidi.
Semindo ameyasema hayo mara baada ya kutimiza haki yake ya kikatiba ya kupiga kura. Amewasisitiza wananchi wa wilaya ya Mbulu kuendelea kujitokeza kwenda kupiga kura.
Leo wilaya ya Mbulu tumeamka salama na zoezi la upigaji kura linakwenda salama kama unavyojionea. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa, watu wamejitokeza kwa wingi, na niendelee kutoa wito kwa wananchi wengi waendelee kujitokeza, na nyinyi mmeshuhudia wananchi wakiendelea kujitokeza. Hali ya wilaya yetu ni salama kabisa, ulinzi na usalama ni mzuri, watu wanaendelea kufanya shughuli zao baada ya kupiga kura. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu wa Tanzania wenzangu, wananchi wa Mbulu na mkoa wa Manyara kwa ujumla, wilaya yetu iko salama, zoezi la kupiga kura linaendelea vizuri, na tuhakikishie tena na tena kwamba ulinzi wetu utaendelea.